Hujambo, habari ya leo. Jina langu ni Samis Leni na hii ni channel yako pendwa Mwanga Angavu. Mpenzi mtazamaji, kama haujasubscribe sijui unasubiri nini, lakini ningekuomba tu uweze kufanya kitendo cha kiungwana, uweze kusubscribe, kulike, kushare na ucomment. Hii leo basi nimeweza kuzuru maeneo ya Watamu, kanisa linaloitwa Jesus Manifest ama JMRI, Jesus Manifest Revival International, na niko hapa ndani, nimebahatika kuwa na mmoja wa watumishi hapa. Ataenda kujitambulisha jina lake, atuambie mchungaji wake ni nani, na kisha tutakuwa tunaendelea mbele. Jina lako ni nani?
Kwa jina anaitwa Gideon Muturi, nikiwa ni mmoja wa watumishi katika kanisa la Jesus Manifest, mchungaji wangu akiwa Gladys Kiponda.
Asante sana, asante sana mtumishi. Basi kama tunavyoelewa kwamba saa hii watu wako mbioni sana wakijaribu kujiandaa katika sherehe hii kuu ya Krismasi. Kuna wale watasherehekea ambao si waumini na pia wale ambao ni waumini vile vile wataweza kusherehekea msimu ama sherehe hii ya Krismasi. Labda pengine niweze kukuuliza tu swali, hii sherehe ya Krismasi ina umuhimu gani katika maisha yako?
Umuhimu wangu katika sherehe ya Christmas ni kwamba ninakumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wangu Yesu Kristo ambaye alikubali akaja duniani ili azaliwe apate kuniokoa mimi.
Asante sana, asante sana. Na labda pengine tukisonga mbele uweze kutufafanulia ni vipi umejiandaa, kwa sababu kuna watu saa hizi leo ikiwa ni siku ya mwisho, labda pengine tuingie siku ile ya sherehe ya Krismasi, watu saa hii wako mbioni. Kuna mifugo wengi sana wataweza kutoa uhai wao kwa sababu ya maandalizi ya Krismasi. Kuna wale watachinja ng'ombe, kuna wale watachinja mbuzi, kuna wale watachinja kuku, mabata, kondoo, yani watu wataharibu haribu upande wa vyakula. Ni vipi mzee Pastor Gideon umejiandaa? Ni kivipi vipi umejiandaa kwa sherehe hii ya Krismasi?
Mimi kulingana na maandalizi yangu nimejaribu kununua kilo kama 9 za mchele kwa sababu familia yangu si kubwa, na nimejipanga angalau nipate kabuzi kamoja ili nichinje na kusherekea na watu wangu kwa ajili ya hii Christmas.
Wow, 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 wow. Naam. Kabisa. Kwa nini ufanye haya yote? Kwa nini mbuzi? Kwa nini itokee sasa mpaka ununue mbuzi, ununue mchele, watu wavae vizuri, watu wajiburudishe bila stress? Kwa nini? Yaani unaipataje hii siku?
Sababu yangu kwa kufanya hivyo ni kwamba ninajivunia kwa kuwa ni kuzaliwa kwa Mwokozi wangu Yesu Kristo, na lazima nijiandae, nijifurahishe kibinafsi na pia kwa ajili ya kusherekea kukombolewa kwa mimi kwa sababu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wangu.
Mwokozi alizaliwa na kisha baadaye tunajua alipelekwa pale msalabani. Hivi katika imani yako ama katika ufahamu wako, ni yepi ambayo huyu ambaye unamsherehekea kuzaliwa kwake aliyafanya katika maisha yako?
Aliyeyafanya katika maisha yangu ni huyu Yesu Kristo.
Ni mambo gani kama gani ambayo ameyafanya katika maisha? Maana umesema ni mkombozi.
Kwa maisha yangu yeye wakati alipozaliwa alilihubiria neno, na neno lilipopata kulisikia nikaliamini ya kwamba ni yeye tu ndiye njia na kweli na uzima wa milele. Kwa hivyo kuzaliwa kwake kwangu kulikuwa kunanifanya mimi nipate uzima wa milele, pili niwe nimepata njia ambayo ni ya kweli.
Asante sana. Na je, ni vipi ambavyo unaweza kuwashauri wale ambao wako pale nje, kwa sababu najua siku kama hii furaha ikizidi sana basi huweza kuzaa mengine, lakini upande wetu sisi kama waumini tunaamini kwamba tunasherehekea ama tunajivunia tukiwa pia tunaongozwa na hekima itokayo juu, ili kwamba tusiweze kuvuka mipaka ikatokea sasa siku msherehekea Mwokozi tena ikawa ni kuabudu vitu vingine. Sasa pale nje kuna vitu vingi vitafanyika, kuna clubs zitafunguliwa, watu wataenda mifuoni kule baharini kuenda kupunga upepo, ambao si makosa kabisa, lakini sasa itategemea na vile ambavyo wanaenda kusherehekea kule. Sasa unawashauri vipi wanapotoka kuenda sehemu zile kama zile za sherehe ama sehemu zile za kujifurahisha kama baharini ama mifuoni vile tunavyoweza kusema, ama sehemu tofauti tofauti nzuri? Unawashauri wanapoenda kusherehekea wawe katika hali gani ama wawe wakijua nini katika akili zao na fahamu zao?
Jambo la kwanza ambalo ningewashauri ni kwamba Hiyo ni sherehe ya Krismasi na kila mmoja inampendeza.
Mhm. Mhm.
Ninalohitaji ni kwamba uende kule hali wakiwa na akili na hekima, na pia kujua ya kwamba wanavyoenda wawe na msimamo wa kuwa na heshima hata kwa serikali.
Mhm. Mhm.
Wasiende kule na kuanza kuropokaropoka na kufanya mengine ambayo ni kinyume na serikali. Hilo ndilo ambalo ningetaka kuwashauri washerehe, wakawe hali usalama, wakijua kwamba serikali nayo inawaangalia, wasiwe wenye kuwa rafu.
Mhm.
Asitoke kwamba anaenda kusherekea, kumbe yeye anampangilia mpango yake ya kwenda kuiba.
Mhm.
Hapo atakuwa amekuwa kinyume na kama sherehe hii.
Asante sana. Na ni jambo gani ambalo unajivunia wewe kwa mchungaji wako huyu Pastor Gladys mwenye umesema ndiye mchungaji wako? Ni jambo gani ambalo unajivunia kwake na unahisi kwamba ukikaa chini yake mambo yanakuwa vizuri?
Jambo la kwanza ambalo hilo ninajivunia naye ni kwamba anatufundisha neno la Mungu kwa usahihi na kwa kweli.
Mhm.
Na pili, hategemei nguvu zake, anamtegemea Roho wa Mungu. Na anapoongozwa na Roho wa Mungu tunapata kufundishika kisahihi tena sawa.
Mhm.
Ndiposa na yeye anapata kuwa na ile hekima anayoipata kutoka kwa Mungu na ule uelewaji wa neno na kutufundisha neno kwa usahihi. Ninamfurahia sana mwanafurahia Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi ndani mwake, naye anaongozwa na Roho na Roho naye anamsaidia na anayafundisha yale ambayo ndiyo kwa hakika tukichunguza kwa usomaji wa Biblia tunalolisoma tunaona anaenda kisahihi.
Mhm. Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, ni kama ulivyoweza kusikia kutoka kwake mtumishi Gideon hapa. Basi kanisa la Jesus Manifest Revival International liko maeneo ya Watamu ama mjini Watamu. Basi kuna stani moja hapo ukitoka maeneo ya Gede kama highway ya Malindi Mombasa, kuna stani inaitwa Gede. Ukishuka hivi kuna stage moja utakutana nayo inaitwa Timboni. Ukifika Timboni, basi unashika barabara ya Sunset, barabara ya mahali jua huchwea. Huko ukishika barabara hiyo na kama mita 600 hivi 700 hapa, on your right utakutana na kanisa la Jesus Manifest. Basi karibu uweze kushirikiana ama kuungana na waumini uweze kusikia neno la Mungu kama vile Pastor Gideon alivyosema kwamba ni mahali ambapo watu hujengwa kwa msingi wa neno kupitia Roho Mtakatifu. Hadi wakati mwingine, basi uwe na siku njema. God bless you.
Amen.